Nyinyi mnaanza D-Voice vipi? D-Voice vipi? Wewe PTV vipi? D-Voice anamuelewa nani? Nani? Ah, babu tuache kidogo. Bongo Flava ndio inaenda duniani na Asia. Kama unataka mziki wa hapa hapa kibongo bongo sawa, sio mbaya. Ule mziki sisi tunaujua, tunajua sisi.
Naona unacheza cheza hapa.
Sisi tunauweza kitaani basi, tumetoka huko maskinini, tumetoka kwenye shilingi mpaka sasa hivi hapa.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Singeli haiwezi kuleta Grammy.
Haiwezi we, sio Grammy tu. Sawa? Hata MTV haiwezi kuleta. Wewe unatambulisha vipi msanii wa Singeli bwana lebo kubwa kama ile international? Babu vipi? Mziki wa Singeli wa Nigeria wausikilizi. Mziki wa Singeli Ulaya hawaujui. Mziki wa Singeli mimi nyumbani kwangu hauna nafasi kabisa kusikiliza.
Kwa hiyo Ulaya Singeli hawasikilizi.
Kibongo bongo tu Singeli kuna majumba mengine hauna nafasi na hauingii ndani.
Ngoja kwanza, London hawasikilizi Singeli.
London mbali, nimekuambia wewe kwako unasikiliza Singeli. Wewe hapa nikuulize PTV. Yaani ndio umekaa na familia unasikiza kwacha kwacha kwacha. Uweza kusikiza Singeli wewe? Wewe una akili nini? Lazima usikize nyimbo ambazo unajua kabisa nimeshafanya kazi, nimekaa na familia na sasa nitaubeba.
Ngoma gani sasa?
Taubeba tazikwa nawe kiume, safi kabisa, melody ala zinapita kwenye masikio. Safi kabisa.
Kwa hiyo hizo ndio ngoma za kusikiliza nyumbani.
Ngoma za kusikiza nyumbani hizo, au sio bana, kina Zuena kidogo, kina Diamond kidogo, au sio bana? Yatakuisha, ndio maisha yetu tunayopitia. Nimemsikia Mwambino anaongea Harmonize kachukua tuzo 3 Marekani, ni kitu cha nani? Ka baba muongelee Zuchu na Mbosso. Watu wameshapepea tayari.
Kwa habari motomoto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri, mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.
Yes, ebwana, yes, ebwana, kwenye PTV Tanzania leo tumeamua tumtafute meneja Dingano mwenye dingano zake, na hii ni baada tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba babalao Chibu Chibu De, mzee wa Kitorondo, mzee wa Zuena, mzee wa Nenda Kamwambie, mzee wa moyo wangu huyo, ameamua kuongeza mwanamuziki mwingine kwenye lebo ya WCB ambayo inasimamiwa na yeye mwenyewe Diamond Platnumz, na mwanamuziki huyo anaitwa D-Voice. Inasemekana kwamba D-Voice bwana ni mwanamuziki ambaye anaimba muziki wa Singeli na amesainiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Bosi wa WCB mwenyewe ameamua kumuongeza pale mjengoni. Sasa nikaona mambo yasiwe mengi, nimtafute meneja Dingano mwenye dingano zake azungumze kidogo, amejisikiaje, lakini pia ameonaje aliyekuwa bosi wa mwanamuziki Harmonize Diamond Platnumz kumuongeza mwanamuziki mwingine sehemu ambayo Harmonize alitoka. Harakati zinasemaje meneja Dingano?
Mungu yu mama.
Sawa. Nadhani unafahamu kabisa kwamba aliyekuwa bosi wa mwanamuziki Harmonize ambaye ni Diamond Platnumz Simba Babalao ameongeza mwanamuziki mwingine pale mjengoni kwake. Labda meneja Dingano umeonaje, lakini pia umejisikiaje hatua nyingine hiyo ya Diamond Platnumz kumuongeza mwanamuziki mwingine kwenye lebo yake? Karibu sana meneja Dingano, karibu.
Umesema aliyekuwa? Uliza swali vizuri. Sema vizuri. Hapa tusimweke Harmonize. Hapa tupo na wewe bosi wako na msanii wake. Sawa? Tuzungumza hivi, hivi na hivi na hivi. Yaani Harmonize hapa mtoe. Anza tena swali lako. Unataka yaani nyinyi hamwezi, yaani da se. Twende. Uliza tena swali lako nikusikiza. Uliza swali lako vizuri. Swali lako la kwanza umeuliza vibaya. Uliza vizuri mafansi wakuelewe. Usake matusi kuna comment. Wewe uliza vizuri ulichokijia hapa. Kitu gani? Mwambino kafanya nini? Anzia hapo. Habari za Harmonize sijui nini, sijui nini, sijui nini. Hebu mwacheni mtoto wa watu kwanza apumue Ulaya kwanza. Anza kwanza Mwambino hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio swali lako atakuwa lianzia hapo. Achana mambo ya Harmonize. Mambo ya Harmonize tutaongea baadaye.
Sawa, Diamond ameongeza msanii mwingine pale kwenye lebo yake. Meneja Dingano umeonaje, lakini pia umejisikiaje baada ya kuona Diamond ameongeza mwanamuziki mwingine kwenye lebo yake ya WCB? Karibu sana meneja Dingano.
Na swali lako lilivyokuwa zuri sasa hivi. Umeuliza vizuri kabisa.
Wewe nimeuliza vizuri kabisa.
Kwanza
Kwanza kabisa.
Alichokifanya Diamond kitu kizuri.
Ni jambo jema.
Kumsainisha, lakini hawa walisema mwezi wa kwanza.
Kwani walitangaza kwamba
Walisema mwezi wa kwanza wanamtambulisha msanii mpya. Yaani Januari anaanza kijanuari msanii mpya. Sawa.
walishasema?
Walishazungumza. Lakini mbaya zaidi baada ya kuona sasa hii nchi iko busy na Harmonize, watu wamekuja na jambo lao hapa. Sio mbaya, kibiashara mimi naona iko sawa tu. Lakini mwisho wa siku, si ndio bana? Mbona wamekuwa woga sasa hivi?
Kwani kutambulisha msanii ni uoga?
Taratibu basi. Sawa. Kama muda umefika, DVoice mpaka naingia pale kuimba na albamu na mshafanya nayo kazi pale, si ndio? Kwanza ulishindwa kusubiri Januari. Au mimi nimeona anatambulisha na albamu juu. Maana yake yule mtoto alikuwepo pale long time ago. Kwa sababu kutambulishwa, unatambulishwaje na albamu? Unatambulishwa na single mbili tatu, bana huyu ndo msanii mpya, au sio bana, tunataka tumwandalie. Unajua zile. Lakini sasa msanii anatambulishwa na albamu.
Sasa Samekuja amejipanga.
Amejipanga DVoice au amejipanga hawa?
Yule
Taratibu. DVoice na amejipanga au amejipanga kina Mwambino na kina Baba Levo. Mimi na appreciate sana muziki wa Singeli.
unawakubali wasanii wa Singeli.
Sana. Lakini waachwe wafanye maisha yao. Sawa. Hivyo nikuulize PTV. Wanamtambulisha msanii wao wa Singeli, DVoice. Au sio bwana? Wasafi sasa hivi wana msanii wa Singeli. Sio mbaya. Umeelewa sijui? Wanamtambulisha msanii wa Singeli. Lakini mwisho wa siku PTV. Sawa.
Naona machozi yanakutoka.
Kwa furaha. Maana wananikera wananifurahisha. Umesoma? Nimemwona bosi wao juzi amevaa pensi na ngwabi kitovu. Unajua sasa hivi ana trend, yaani sasa hivi unajua sasa hivi kina trend kitovu na ile miguu.
Si komando.
Sio kweli. Nimemsikia Mwambino anaongea Harmonize kachukua tuzo 3 Marekani ni kitu cha nani? Ka baba. Muongelee Zuchu na Mbosso. Watu wameshapepea tayari. Kibiashara ushachukua chako, watu wamepepea. Wewe maswala sijui unajivunia. Wewe unajivunia nini?
Diamond anajivunia kumtoa Harmonize kimziki.
Diamond?
Diamond anajivunia kumtoa Harmonize kimziki.
Rayvanny?
Rayvanny na yeye pia anajivunia kwamba
Anafeli, anatakiwa ajivunie na wale wanaomuingizia pesa wale, awe na akili. Wewe unajivunia vipi na mtu hata maokoto wake wewe unajivunia nini?
mimi ningependa tuzungumze hapa.
Tulia basi kwanza, nakuja huko huko.
Tungependa tuzungumze hapa. Tuzungumze hapa.
Babu.
Harmonize anazidi kutrend na tuzo zake tatu. Umeniambia kwamba
Sio kutrend tu na tuzo 3. Harmonize ndio msanii bora Afrika kwa sasa. Harmonize ndio msanii bora Afrika Mashariki na Kati mpaka Bongo Flava na vizuii wenu ambao kila siku mnawapandisha waonekana wasanii wakubwa. Harmonize. Kwanza chukua hicho na wewe vile vile. Sawa bana. Usianze Harmonize ana trend na sijui na tuzo 3 na tuzo 3. Sema hivi, Harmonize ni msanii bora Afrika. Harmonize msanii bora Afrika Mashariki na Kati na Bongo Flava. Video bora Afrika, Harmonize. Sema hivyo mafans wa kuelewe. Mbona pinga pinga? Au unaweka kiza kiza hapa? Uongea vizuri. Wewe si mwandishi. Wengine wajua Harmonize amechukua tuzo za nini? Muwafafanulie, nyinyi mnafunika funika tu. Tuzo 3, hiyo jana msanii DVoice. Fafanua vizuri. Harmonize amepata tuzo hii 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 moja iko hivi hivi hii nyingine. Wengine wako chitoli kwa hawajui kitu chochote. Wanajua tuzo tu mpaka sasa hivi. Maskini ya Mungu. Hawajui tuzo za nini, zimetokea wapi, zimeisha wapi. Nyinyi waandishi mnashindwa kuwasaidia, nyinyi mnaanza DVoice vipi? DVoice vipi? Sikiliza, lebo yoyote bora duniani huwezi kumsainisha mwanamuziki wa Singeli. Chukua hii. Ila amefanya vizuri kwa sababu amegawa riziki. Kama kweli anataka muziki wake uende salama, lebo iende sawa, sawa bana. Achukue wasanii ambao wanaimba Bongo Flava. Sawa? Bongo Flava ndio ambaye imemfanya Harmonize achukue tuzo ujue, sio Singeli ujue. Singeli ni mziki wetu hapa Waswahilini.
wewe Singeli ni muziki wa ndani.
Wale kwamba Singeli International nani? Singeli International ingechukua tuzo kila siku za Grammy hao.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo DVoice hawezi kwenda Marekani kupiga show.
Anamuelewa nani? Wewe PTV vipi? DVoice anamuelewa nani? Ni nani? Babu tuache kidogo. Bongo Flava ndio inaenda duniani na Asia. Kama unataka mziki wa hapa hapa kibongo bongo sawa, sio mbaya. Ule mziki sisi tunaujua, tunajua sisi.
Naona unacheza cheza hapa.
Sisi tunauweza kitaani basi, tumetoka huko maskinini, tumetoka kwenye shilingi mpaka sasa hivi hapa.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Singeli haiwezi kuleta Grammy.
Haiwezi we, sio Grammy tu. Sawa? Hata MTV haiwezi kuleta. Hata Trace Singeli haiwezi kuja hapa.
Wewe vipi? Singeli ni mziki fulani vya mezi wa Uswahili au sio bana? Na mambo ya kachakacha hivi fulani, unajua zile mambo ya sijui ni yani unajua zile mambo ya utalii utalii fulani kacha
Udambu udambu hivi.
ukacha ukacha fulani utalii, yani wamezi fulani wa nyumbani.
Utamaduni utamaduni hivi.
Wala yalla, kumbe umeshanielewa shehe wangu.
Mambo ya Swahili night.
Wasanii wetu wote waliochukua tuzo mjini hapa Bongo Flava, wala sio Singeli wala Kwaito, uongo. Kwa hiyo huyo hawezi kufika kokote. Sawa, na hawezi kupata tuzo ya aina yoyote. Hata kibongo bongo hapa hawezi kupata tuzo.
Lakini umeona ngoma mpya ya DVoice na Diamond
Nimesikiliza albamu mzima, hamna kitu. Krishna hii. Hamna kitu mule.
kuna ngoma moja ya Diamond.
Albamu mzima nimepakua, nimesikiliza, baada ya kumaliza nikafuta yote. Hamna kitu. Naona kelele mtupu. Nyimbo zote hazina maana yote. Sijui ni kiuno, sijui dambu ingiza, yani yale yale kila siku tunazungumza, hatutaki matusi. Wewe sikiza albamu ndugu yangu na huyo DVoice. Shida tupu. Na kuna nyimbo moja Mbosso naye ipo ndani. Shida tupu, matusi mno. Nimefuta chapu kwa sababu si mtu wangu kaizoea. Wewe unatambulisha vipi msanii wa Singeli bwana, lebo kubwa kama ile international? Babu vipi? Mziki wa Singeli wa Nigeria wausikilizi. Mziki wa Singeli Ulaya hawaujui. Mziki wa Singeli mimi nyumbani kwangu hauna nafasi kabisa kusikiliza.
Kwa hiyo Ulaya Singeli hawasikilizi.
Kibongo bongo tu Singeli kuna majumba mengine hauna nafasi na hauingii ndani.
Ngoja kwanza, London hawasikilizi Singeli.
London mbali, nimekuambia wewe kwako unasikiza Singeli. Wewe hapa nikuuliza PTV. Yaani ndio umekaa na familia unasikiza kwacha kwacha kwacha. Uweza kusikiza Singeli wewe? Wewe una akili nini? Lazima usikize nyimbo ambazo unajua kabisa nimeshafanya kazi, nimekaa na familia na sasa nitaubeba.
Ngoma gani sasa?
Taubeba, tazikwa nawe kiume, safi kabisa, melody ala zinapita kwenye masikio. Safi kabisa.
Kwa hiyo hizo ndio ngoma za kusikiliza nyumbani.
Ngoma za kusikiza nyumbani hizo, au sio bana, kina Zuena kidogo, kina Diamond kidogo, au sio bana? Yatakuisha, ndio maisha yetu tunayopitia.
Nimeona comment ni nyingi sana kwamba kitendo cha Diamond kumtambulisha msanii mwingine amekuja kumfanyia figisu mwanamuziki ambaye ana trend na tuzo zake. Labda hii imekaaje kwako?
Wewe atufanyie figisu. Huyo mwenyewe ameshindwa. Huyo Mwambino mwenyewe kashindwa. Ana figisu gani huyu DVoice? Kampe mapua habari kwamba birthday yenu imeshaisha. Bado upepo huko pale pale. Au birthday yao ya wiki mzima. Si imeisha juzi, si jana chwe, leo chwe. Hata mtandaoni kwenye page mimi sioni chochote. Mswaga Sumu ndo mwenye mziki wake wa Singeli. Hao wengine wote wamekopi kwa Mswaga Sumu.
Anaitwa Msagasumu, Msagasumu.
Ana tuzo gani? Utajua wewe kama Mswaga, Msaga ndio hilo hilo. Ana tuzo gani?
Msagasumu.
Yeye ndo ameanzisha Singeli kuanza kuimba nyimbo za taarabu za Khadija Kopa. Ya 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 ya, mpaka hao wengine wote wamekopi mpaka sasa hivi. Wasainishe Bongo Flava, walete tuzo kama Harmonize. Yeye mwenyewe Mwambino tuzo zake zote za kwenye kabati. Kuna Singeli. Kuna piano. Mnawafunga data watoto wa watu, mnawasainisha, mwisho wa siku mtakuwapepeza tu. Yule mtoto mwenyewe ashajiweza yule. Lakini pale alivyoenda Singeli na Wasafi vitu vitu tofauti. Yaani mimi macho yangu yako hapa, mtazamo wangu. Singeli na Wasafi vitu viwili tofauti. Wasafi ni brand kubwa international babu. Sawa. Leo nakuja kuleta mziki wa Singeli. Bongo Flava umewashindwa.
Diamond amesaidia vijana, ndio amesaidia vijana sasa.
Asapoti mziki wa Singeli. Lakini mimi sijamuona amepiga collab na mwanamuziki wote wa Singeli. Collab ipi? Huyu Mwambino.
Lakini unaonaje
Mwambino amepiga collab gani ya Singeli? Na kuuliza wewe. Hamo nimeona na Sholo Mwamba, Professor Jay nimeona.
Professor J?
Nimeona. Yeye lo kubwa ameona kuna soko kwa amemchukua yule pap ili apige hela vizuri.
Inasemekana kwamba DVoice amekuja kushika game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Huenda DVoice akampindua Harmonize kwenye mziki wake.
Mimi siwezi kukujibu hapo. Naona anauza vitu vya kipumbavu kabisa. DVoice na Harmonize wapi na wapi? DVoice mweke na kina Zuchu. DVoice mweke na kina Lava Lava. Hata Mbosso huwezi kumweka na DVoice.
Harmonize?
Baba hao mwenyewe ameshindwa kwa Makonde. Baba hao mwenyewe kashindwa. Juzi amekaa pale Harmonize msanii mzuri, kapata tuzo 3. Yaani hawawezi kufanya jambo bila Harmonize. Hawawezi kufanya mambo yao bila Harmonize. Tuzo na wahusu nini? Baba Levo sasa ameongea tuzo za mchongo. Tuzo sio za kubwa. Mbona Diamond amezungumzia. Ndio hiyo kabisa Baba Levo shobo. Bosi amesema tuzo safi, tuzo kubwa, asante Harmonize. Baba Levo amesema.
Kwa habari motomoto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Mimi nafuatilia, wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.